Wapenzi waumini, hutuba yetu ya leo ni tathmini ambayo yatakikana kila mmoja wetu ajifanyie tathmini kutokana na pale alipokuweko, kutokana na mazingira ya mwezi alokuwa nao kabla ya mwezi huu na juhudi alizozifanya na kule kujitoa kwake kwa ajili ya Allah tabarak wa taala. Akumbuke ahadi ya Allah aliposema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, hakika wale ambao watajitoa na kujituma kwa ajili yetu sisi, nasi tutawaongoza njia yetu. Je, mimi nimejitahidi sana katika mwezi wa Ramadhani. Kwa juhudi hizi nilizofanya nimefika katika lengo? Kwa sababu Allah asema lanahdiyannahum subulana, ni hakika hao tutawalekeza na kuwaongoza kwenye njia yetu. Je, nimeipata njia ya Allah tabarak wa taala? Kwa nini tufanye tathmini? Kwa sababu laisa ahamu kam sumna wa kam sallaina wa kam wa kam wa kam amilna. Si muhimu katika maisha yetu kwamba tulifunga siku ngapi, ulisimama kisimamo kirefu kiasi gani, ulitoa sadaka vipi, ulisoma Qur'ani juzu ngapi. Lakini la muhimu zaidi, kaifa asbahtu, baada ya yote hayo niliyafanya, nimekuwa na mabadiliko gani? Kaifa asbahtu, sasa nimekuwa vipi? Ramadhani nilikuwa na misimamo fulani, hii misimamo yote imeniweka wapi? Kwa sababu kila mfanyibiashara ataingiza pesa yake kubwa, atatoa juhudi yake kubwa, lakini mwisho hujiuliza nimefaidika na nini? Kuangalia ile capital yake imeweza kuzalisha kitu au imeweza angalau kubaki kama ilivyo. Hatofanya tu akatumia mamilioni ya pesa alafu ikawa ni basi, nilitumia. Hapana, nimetumia, nimefaidika na nini? Sasa tumetoa juhudi kubwa, walillahi alhamdu, nasalullah an yataqabbala minna innahu huwa samiul mujib. Twamuomba Allah atukubalie, lakini pia tujiulize, ibada zina kazi katika maisha ya mwanadamu. Ibada, kila ibada unaoifanya ina kazi katika maisha yako, na ndio Allah katika Qur'ani akatuamrisha tuabudu. Lengo la kuabudu ni tufikie mahali. Allah sema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Lakini kwa nini tuabudu? Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo la kuamrishwa kuabudu, Allah sema ili mupate kuniogopa. Kwa nini tumuogope Allah? Wattaqullaha la'allakum tashkurun, muogopeni Allah ili muwe ni waja wakati wote wa kumshukuru Allah. Kwa hivyo angalia Qur'ani ilivyokulea, imekufanyisha kazi ya ibada, alafu ikakuonyesha faida ya ibada, ucha Mungu, lakini pia ikakuonyesha faida hii itakimu maisha yako, kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kila mmoja wetu anafaa ajifanyie tathmini. Nimetoka katika mwezi wa Ramadhani, hii ni Shawwal. Je, nimeongezeka? Hawezi mtu kufanya kazi ambayo itampa hasara. Kila anayefanya kazi anatarajia kupata faida. Umeifanya kazi hii, umeingia shule hii, hivi mtoto wako akija nyumbani, umegharamika pesa mengi mengi, lakini akitoka college akwambia sikupata hata certificate, kwa nini nimeanguka? Jamani, uchungu utakaosikia ni kiasi gani? Mi nimepoteza Hela zangu sipumziki, nenda mbio kwa ajili yenu washenzi. Alafu utatokwa na maneno mengi. Lakini waumia kwa kufeli mtoto wako, huumii kwa kufeli wewe mwenyewe. Huyu ni mtoto ambaye hajajua mazuri yake na mabaya yake, lakini akifeli wasikia uchungu. Wewe mwenye akili umejiuliza, umefeli au umefaulu? Kwa nini maisha yako yasiwe na mizani? Katika kila leo ukajiuliza, ninavyoenda nasonga mbele au narudi nyuma? Kwa nini mimi nifanye hivi? Kwa nini iishi maisha haya? Mbona duniani unajiuliza, usijiulize kwenye maisha yako ya kudumu. Hasara ya dunia ni miaka michache. Mtoto akipoteza nafasi ya kusoma ni hasara yake. Hakuna mzazi ambaye atarajia mimi namsomesha mwanangu ili kisha atanilea. Si fikra ya mzazi. Wako wapi kwanza watoto wa kulea watu leo? Wasema yake yamshinda, ataweza niangalia mimi, lakini malengo ni kwamba yeye awe na maisha bora. Sasa je, kama akiyakosa maisha bora, wasikia maumivu ya miaka 50, 60, 70, waonaje maisha ya kudumu? Khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Ni lazima kila mmoja wetu ajifanyie tathmini, kujiuliza kwamba si swali nimefanya mangapi, lakini ni swali yamenibadilisha vipi hayo machache. Na ndiyo Allah katika Qur'ani hakutuonyesha wingi, lakini Allah ametuonyesha uzuri. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ni kina nani wameyafanya yaliyo mazuri zaidi. Quality not quantity. Unaweza kufanya mengi lakini yakawa hayana faida, lakini ukafanya machache yakakuletea faida. Hayo ni muhimu kuliko yale mengi yasokuwa na faida. Wapenzi waumini, ni swali muhimu kujiuliza. Mimi nilikuwa katika mwezi wa Ramadhani nikijitahidi kuwa karibu na Allah. Ramadhani imeisha, hal qalbuka al'an aqrabu ila Allahi min qabl? Hivi baada ya Ramadhani moyo wako umekuwa karibu zaidi kuliko mwaka jana ulivyokuwa kabla ya Ramadhani? Zile juhudi zote za Ramadhani zimekuweka karibu sana na Allah. Kama hazijakuweka, mazilta hayyan falaka fursa, bado uko hai, una chansi ya kuitumia ya toba. Bado uko hai, una chansi ya kuitumia. Igtanim khamsan qabla khams, bado una fursa, itumie. Kwamba mbona nimeitumia Ramadhani vizuri na mimi sijabadilika, ni yule yule. Wapi nilipokosea? Aina alkhalal, tatizo liko wapi? Uweze kujichunguza. Ukiona duka lako wapata hasara, utakaa na kama hisabu za kusumbua, utaita mtu akufanyie editing, ujue kwamba auditor atakuja kukuangalilia kosa lako liko wapi katika biashara yako. Lazima ujifanyie. Na ndiyo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jifanyieni hisabu wenyewe kabla haijakuja siku ya kuhisabiwa, kwa sababu ukijifanyia mwenyewe waweza kurekebisha ulipokosea, lakini ukingojea mpaka hisabu ikija, hakuna mabadiliko tena. La yubaddalu alqawlu ladayya, Allah asema hakuna tena kubadilishwa, neno ni lile lile lililopita. Wama ana bidhallamin lil abid, wala mimi simdhulumu mja yoyote. Ni fursa ya kufanya tathmini kabla hujasonga mbali. Ni mwezi mmoja tu au siku 20 zimepita au 15, 7, kabla hujasonga mbali ukashindwa kurudi ulipotoka. Na ndiyo kwa hikma yake kiongozi wetu bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kakuwekea baada ya Ramadhani uwe na siku 6 za kujitathmini. Man sama Ramadhana thumma atba'ahu sittan min Shawwal, mwenye kufunga Ramadhani alafu akafuatiliza siku 6 baada ya Ramadhan za Shawwal, huyu anahukumiwa kama alifunga mwezi mzima. Ni kuonyeshwa kwamba wewe wapewa fursa ya kuangalia palipopungua ujalize. Unapewa fursa wa kuangalia mahali gani nilikosea urekebishe, ili usiende ukaja kuwa mwandowazimu wa imani. Kuna wandowazimu wa akili, kuna na kichaa cha imani. Mwandowazimu wa akili ni yule ambaye hawezi, maskini hana uwezo wa kuitumia akili iliyoko kwenye kichwa chake. Lakini mwandowazimu wa imani ni yule ambaye anafanya mazuri katika imani yake, alafu anakuja kuyaharibu baadaye. Allah tabarak wa taala akapiga mfano kwenye Qurani, wala takunu kallati naqalat ghazlaha min ba'di quwwa, wala musiwe kama mwanamke. Kuna mwanamke Maka alikuwa akikaa kwenye barabara maarufu au soko maarufu, kazi yake akifuma vitambara. Zamani hizi nguo tunazovaa zilikuwa zinashonwa kwa kutengenezwa na uzi. Sasa anatengeneza mpaka inakuwa nguo mzuri, sweta mzuri. Ikifika mwisho anaanza kuifungua tena, anaregesha uzi tena, anaanza square one. Anafanya kazi hiyo nzito kwenye jua kali, na ikikamilika anafumua, anaanza tena mara nyingine. Huyo alikuwa ni kichaa wa mjini maarufu ajulikana. Allah akamwambia musiwe kama yule mwanamke mwendawazimu anayeharibu nguo yake, anaifumua baada kuwa shaishona. Ni kwamba ulikuwa na swala zako 5 hazikupiti kwa jamaa, unajitahidi safu ya kwanza, lakini baada ya Ramadhan licha kuwa safu ya pili, hata nyingine asema nitalipiza, kazi hapa ni nyingi. Kwani yule uliokuwa ukisimama mbele yake safu ya kwanza ulikuwa ukitarajia nini? Ni yakini yako kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safi alawwal. Katika watu wanaoswaliwa na Allah na malaika si mtume peke yake. Kuna aina 8 za watu wengine baada ya mtume wanasaliwa na Allah na malaika. Watu sampuli 8 wanasaliwa na Allah na malaika. Nadhani ni khutba nimeitoa hapa, ukiingia kuitafuta wale au mambo 8 ambayo inakufanya uswaliwe na Allah na malaika utaipata. Mmoja ni mwenye kusali safu ya kwanza, anajitahidi katika safu ya kwanza. Hii safu ya kwanza inaswaliwa na Allah na malaika wake. Sasa ulikuwa ukijitahidi usikosekane Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani licha kuwa ya kwanza, hata ya mwisho unasema nitaswali baadaye, wacha nimalize. Sasa ni mtume yupi uliomwamini kuwa Ramadhani akupa heri hii na baada ya Ramadhani ukampuza? Ni lazima hapo ujiulize swali, ile nguvu nilokuwa nikiitumia na hamu na hirsi nilokuwa nayo katika Ramadhani imeenda wapi? Si lengine isipokuwa ni yakini yako haijajengeka vizuri, ni yakini ya musim, unakwenda kwa season, unaamini muda, huamini Mungu, unaamini wakati, huamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo unajua yakini haijakaa vizuri, kwa sababu ukiwa na yakini na jambo hurudi nyuma. Mfalme mmoja katikati ya mji wake mkuu kulikuwa na mto. Ule mto ulikuwa si mrefu, lakini una mamba wengi sana. Mto mfupi tu, lakini una mamba wengi sana. Akatoa tangazo kwamba siku fulani tutakuwa na mashindano kwenye ile bank of the river, watu watakusanyika, alafu mwanamume atakayekuwa shujaa avuke ule mto arudi.
Nitamchagulia mambo mawili, nina binti mmoja tu nitamwozesha, au ufalme wangu tutagawa nusu kwa nusu. He, jamaa sema na ukame huu ndio kuukata hapo. Wamekusanyika, mara mmoja amejitupa, mamba wanaonekana wakitembea juu juu. Akaenda salama na akarudi salama. Mfalme akasema, huyu kweli mwanamume kidume hiki, lakini kabla sijakupa zawadi, niambie wewe wataka gani, nusu ya ufalme wangu au binti yangu? Akamwambia, kabla hujanipa hizo, nataka unisaidie, ni kitu gani kilinipa ujasiri nikavuka na mamba na waona? Jambo gani lilonifanya naona mamba hawa na nikajitupa kwenye mto nikaenda nikarudi? Ujasiri huu umetoka wapi? Mfalme akamwambia, hili pia mimi nakushangaa. Kuna mwanachuoni akamwambia, ni confidence aliyojenga na trust, yakini alokuwa nayo kwamba huyu mfalme nikifanya atanipa. Ile yakini ndio ilionifanya ukajitupa kwa kunitrust mimi, kumtrust mfalme. Hili ndio lilokufanya. Kwa hivyo ina maana mwanadamu akiwa na yakini ya kikweli harudi nyuma katika alilolifanya. Lakini ukiwa na nusu ya yakini, ndiyo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua yake alikuwa akiomba, Allahumma inni as'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa. Yatakikana katika Shawwal, moja katika kurekebisha imani zetu, tujenge yakini yetu na Allah. Umeisoma Qur'ani sana, umalize khitma nyingi. Mwezi huu soma aya moja kwa kuiangalia tafsiri ili ujenge yakini yako na Allah. Isome tafsiri ya Qur'ani sana ili kujengea yakini na Allah, kwa sababu ukiwa na yakini mzuri hurudi nyuma. Lakini yakini yako inapokuwa ndogo, ndiyo pale mara rujuu alqahqara, unakuwa mwandoazimu wa imani. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha ba'da quwwa, kama yule mwanamke alokuwa na kishaa aloshona kwa bidii nguo yake akafuma na alafu akaifumua baada kuwa ametumia nguvu nyingi. Wapenzi waumini, ni lazima katika mwezi huu tuwe na kazi kubwa ya kuzichunguza na kuziuliza maswali. Hal salatuk asbahat akhsha wa athqal fil mizan, swala yako lokuwa ukiiswali imekuwa na uogopi au hofu zaidi, imekujengea hofu zaidi baina yako wewe na Allah? Kwa sababu kila ukiwa mcha Mungu na kwa Allah, mambo yako yanakuwa mepesi katika dunia yako. Njia moja, sisi leo watu wote walia maisha magumu, hali zimekuwa mzito, lakini sosi moja ya kulainisha mambo ni khushuu yako kwa Allah. Na ndio Allah akawasifu walofaulu zaidi katika mu'min, asema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kiasi utakavyokuwa na khushuu mzuri. Na Waislamu tujue hizi swala hatulipwi kwa swala, unalipwa na concentration yako katika swala. Tumesema kuna watu watalipwa swala kamili, kuna watu watalipwa nusu ya swala, kuna watu watalipwa robo ya swala, kuna watu watalipwa 10% katika swala. Kivipi? Na sote tumeswali nguzo kamili, wajibati kamili, sunan kamili, lakini ni dakika ngapi ulibaki wewe na Allah? Dakika ngapi katika swala ilikuwa akili yako iko mbele ya Allah? Kama vile Hatim ibn al-Asam yasema, nikiswali mbele yangu yuko Allah, kulia na iko janna, kushoto iko nar. Yani unaswali juu yangu mauti, akili yako yote uko pale. Sasa hili kila mmoja wetu afanye tathmini, mimi nikiswali dakika ngapi huwa niko na Allah? Ni mara ngapi tunaswali ukashtukia imamu amefika mwisho?
Manake umeenda na mahisabu yale na yale na yale na yale, mwisho ukafikia sasa subhanallah, ukakusanya maisha yako yote nyumbani, kazini, mpaka shuleni, eh? Ukawa wewe hesabu, ukishtuka sikia asalamu alaikum, na wewe umepiga salamu alaikum alaikum. Kumbe swala yazingatiwa ni muda gani wewe ulikuwa na Allah. Tathmini hizi zinatakikana zifanywe, sio kufanya tu ibada, hapana. Allah sema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, sio kufanya amali tu. Hakusema amala, hata hakusema amalan hasana, amali mzuri, hapana. Ahsanu amala, amali iliyo mzuri zaidi. Kwa hivyo kinachotakikana ni kuangalia, mimi nimepambana Ramadhani na nafsi yangu, je, ucha Mungu wangu umenisaidia nini? Kule Iraq, mwanachuoni Ali At-Tantawi rahimahullah katika mudhakira wake amekizungumza kisa ambacho asema kisa hiki nimewashuhudia wale walokipokea ayana na kukiona. Asema kuna msikiti mmoja maarufu katika mji wa Syria unaoitwa Jami' Mubarak, unaitwa Jami'u Tauba. Kuna msikiti wa jamia ndani ya Dimishki unaitwa Jami'u Tauba, na sababu ya kuitwa msikiti wa Toba ilikuwa ndiyo klabu kubwa ndani ya Dimashq. Ikavunjwa na ikabadilishwa ikajengwa msikiti ukaitwa Jami'u Tauba. Katika msikiti huu kuna shekhe aliokuwa maarufu akiitwa Sulaimu Suyuti. Asema huyu ni shekhe ambaye mashallah alijulikana kwa ucha Mungu wake na tabia yake bora na elimu yake. Lakini kisa cha shekhe huyu asema alipokuwa ni mwanafunzi ndani ya msikiti huu, kulikuwa na store moja, yeye amekuja kwa ajili ya kusoma, akapewa aishi ndani ya ile store. Sasa mwanafunzi mgeni, hali za maisha ngumu, asema kuna siku akapigwa na njaa siku tatu, hajala kitu, kila akivumilia mambo yamekuwa. Asema na baada ule msikiti kuna nyumba, ni mtaa uliokuwa wa kizamani, nyumba za kizamani. Asema harufu ya vyakula vinaotoka kwenye ile nyumba zinaingia msikitini. Asema akaamua kupanda paa la msikiti yuwafa, akasema hapa mimi ninaruhusika nile chochote hata kama ni nguruwe ili nisife. Akaanza kurukia mapaa ya nyumba nyingine, la kwanza, la pili, la tatu, akaona mwanya akaingia, ile harufu inampiga kwa nguvu. Alipoingia kumetengenezwa chakula, mchuzi mzuri, mabiringani yale. Akashuka jikoni, akafungua, akalichukua moja, akalimenya, ba kumenya ile nusu, kumiza. Akasema lakini mimi nala kwa ajili ya njaa, nisile kushiba. Hiki kipande mimi najua na muasi Allah namuibia mwenyewe. Akaliregesha, akatoka na kile kipande chake. Akakaa msikitini, njaa inamuuma, kipande cha biringani kipisi kidogo. Akasema lakini Allah asema famani turra ghaira baghin wala adid fala junaha alayhi. Allah asema usile kushiba, kama unakufa gusa kidogo tu kiasi ya kuzuia kifo kisije. Sasa apambana na nafsi yake. Mara akaitwa yule shekha, akaambia waitwa pale nje. Akatoka yule shekha mwalimu wake, akakutana na mama akamwambia, mimi mume wangu amefariki, alhamdulillah ameniachia mali nyingi, lakini na ami yangu babangu wameenda, wazazi wangu, na ami ambaye mtu mzima hawezi kujisaidia. Kwa hivyo nilikuwa natafuta mume ambaye ataweza kuyalinda mali yangu na vile vile kunisaidia, kwa sababu mambo mengine siwezi kumfanyia mwanamume na ni ami yangu.
Kama kutatoka mtu mwema, basi mimi niko tayari kuolewa na nina mali, ataanzisha biashara. Yule bwana akamrudia mwanafunzi wake akamwambia, uko tayari kuoa? Akamwambia, shekhe, unajua tunavyokula ngumi mimi na wewe, niwe na nini mimi hali zangu hizi, wajua leo ni tatu sijala mimi. Akamwambia, si masala kula, wewe uko tayari? Akamwambia, natamani kuoa, umri umeenda, lakini sasa hali ngumu. Akamwambia, basi yuko mke na kuozesha. Yule bwana alhasi kwa ufupi akaozeshwa. Alipoingia kule nyumbani na mkewe, mke akaenda kuleta chakula. Alipokwenda akapata birangana moja limefanywa nini? Kuna mtu ameng'ata kipande. Akasema, subhanallah, pole sana, napakua chakula ambacho sehemu imeliwa, sijui nani huyu alofanya kazi hii. Akasema, alhamdulillah, ndiye mimi. Jamani, kilichomfanya huyu afikie hali hii ni uchamungu wake. Ameingia nyumba yenye mali, hakuiba, sema mimi si haja ya hela, mimi haja yangu nisife, nile kitu kidogo tu nisikate roho. Ule uchamungu wake ukamletea chakula, ukamletea mke, ukamletea mali. Vijana, hatua ya kwanza ya mafanikio, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Vijana, Allah sema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ni dharura saumu tuliyoifunga tuiangalie kwa mioyo, kwa macho ya moyo, tusiiangalie kwa macho ya kuona, tuangalie kwa ndani ya macho ya imani ya mioyo yetu, kwa sababu la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Macho sio yanaokuwa kipofu. Unaweza kuwa waona na ukaitumbukia kwenye mabaya. Jamani, hizi namba zinazoongezeka za watu kuingia katika madawa ya kulevya, hivi ina maana hawa pia hawawaoni wanaotumia madawa ya kulevya kabla? Wanawaona wanavyodhalilika, wanawaona wanavyomalizika, wanawaona wanavyokosa akhlaki na kila kitu, lakini mara na ameingia mgeni mpya. Si kwa kuona kwa macho, yatakikana tuone kwa nini? Kwa mioyo. Utakapoona kwa moyo, ndiyo pale utakapokuwa na uwezo wa kulinda na kuweza kujiweka pahali palio pazuri. Wapenzi waumini, ni dharura katika maisha yetu tujue kwamba ibada zilizotufanya sisi tuwe na umuhimu nazo sana ni ibada tatu katika Ramadhani. Tulikuwa tukifunga na ikatuzalisha mambo matatu. Twaswali sana, sunna zikaongezeka mpaka tarawih, sunna za usiku, qiyamul layl. Twasoma Qur'ani sana na tulikuwa wema sana kwa wenzetu, licha kwa wazazi wetu. Tujiulize baada ya Ramadhani, haya mambo matatu yamebaki? Umekuwa msalina zaidi kuliko mwaka jana? Umezingatia Qur'ani kwamba ndiyo kiburudisho chako? Umekuwa mwema japo kwa wazazi wako? Kwa sababu ukikosa haya mambo matatu unaishi kwenye ukorofi katika maisha yako. Bwana mmoja anamalizia, alikorofishana na mkewe, ameingia usiku, mke akamuanza balaya, mambo ya harusi nyingi nini nini, nataka hiki hiki, wakapishana. Mwisho yule bwana akamwambia toka, ingia kwenye gari kwenu, akampeleka kwao. Akamwambia naomba kesho hii siku isiwe ukorofi kama mchana wake, kama ulivyonikorofisha mchana, na siku yangu kesho ikawa haina nuru, ikawa ni siku ya nuksi, basi ujue ndio talaka kabisa, hurudi tena nyumbani. Yule bwana akakaa, ikifika dhuhuri, majonzi ya mke amemwingia taabani, akajizia. Ikifika asri, asema lazima nitafute shekhe nijue kile kiapo changu ndo kimepita, sina mke tena au vipi? Akaswali, akaenda sehemu watu wa alasiri, baada msikitini nje wana kikao chao Kijiwe cha kahawa pale. Asema bila shaka nitampata shekhe yuko pale. Akaenda akatoa salamu, amuuliza shekhe maswali, amwambia jana nilikorofishwa na mke wangu nikamregesha nyumbani, nikamwambia omba kesho nisipambane na nuksi na ukorofi, nikiamka na siku korofi basi wewe ndio talaka. Je, imepita? Lakini sisi kikwetu siku korofi ni ile ambayo hutashika nini? Hela. Siku ambayo hutashika kitu basi ndio korofi. Shekhe akamwambia, lakini nitajuaje siku yako imekuwa korofi au haija? Hilo swali gumu. Pale kando kuna mwandozimu ametandika maboksi yake, akamwambia shekhe gani wewe? We shekhe vipi? Maswali rahisi hayo. Jamaa akaanza kucheka. Yule shekhe asema khudhul hikmata walau min afwahil majanin, chukueni hikma japo kwa midomo ya nani? Ya vichaa, msikilizeni. Akamwambia shekhe, muulize maswali, ameswali alfajiri huyo leo? Jamaa akasema sijaswali. Amesoma Qurani leo? Akasema bado. Amewasalimia wazazi wake leo? Asema bado. Akamwambia ataka siku korofi, huna mke tena bwana, nenda utue. Tumeelewana jamani? Kuna wengi sisi kwa hukumu ya mwandowazimu huu tumo. Ni wengi leo hatujasoma Qurani, ni wengi hatujaswali swala alfajiri, ni wengi hatujapitia nyumba za mama zetu kuwajulia. Kwa hivyo kama mwandowazimu wamejaa hapa kwa hukumu ya mwandowazimu huyu, shekhe jibu rahisi, huo ndio ukorofi. Allah tabarak wa taala asema waman arada an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka. Lakini Allah asema fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata wattaba'u shahawata fasawfa yalqauna ghayya, ukorofi kama usali. Lakini Allah asema wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya, ambaye atakuwa hawaheshimu wazazi, hawatambui, hawafanyi wema, basi huyo tayari uko ndani ya ukorofi. Tuko wengi jamani, tujitathmini na mwezi wetu huu kabla haijamalizika 6 za Shawwal. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصadiqin. وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم تعظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم أمن بلاد المسلمين، اللهم أمن بلاد المسلمين، اللهم أمن بلاد المسلمين، اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وأيد بالحق إمام المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين أجمعين، وارحم موتانا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم.